Kabla ya mukadima, kwa viongozi wetu wale wa kata na mtaa, swala ya Mtume kweli, jinsi walivyoiamsha hadhara. Hadhara tunaamka hivi, aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallim.
Mwenyezi Mungu ajalie kwa siri na baraka ya swala ya Mtume hii, Mwenyezi Mungu awanyanyue viongozi wale inshallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa kata mwenyeji, kaka yangu kipenzi changu Shekhe Ibrahim Adam wa Iluja, Mheshimiwa Shekhe wa kata jirani, pacha wangu kipenzi changu Sheikh Salim wa Daudi, uongozi wa baraza wilaya vijana Juvikiba, Mheshimiwa mwenyekiti Shabaka Rihanje na Mheshimiwa katibu wako machachari, katibu mfanisi Sheikh Haji Limoso Papa, Mheshimiwa viongozi wa vyama, mzee wangu mlezi wangu Mzee Faru mwenyekiti wa kata, Mheshimiwa mwenyekiti serikali ya mtaa huu, wazee wetu wapendwa, mashehe na maustadhi kutoka katika mkoa wa Tanga katika idara mbalimbali Muheza na Tanga mjini, mashehe na maustadhi kutoka sehemu mbalimbali za kanda hii ya Dar es Salaam, kari wetu ambaye ametulea kabisa na akazihamisha nyoyo zetu kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Manga, Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wako wa kheri. Mwenyezi Mungu aitunze sauti yako kwa ajili ya kumtunza na kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana Swabirina kwa ujumla wote, mudiri wa Swabirina, wazee, kamati, nimesimama kwa niaba ya Sheikh wa wilaya ya Ubungo ambaye makamu yake alikuwa makamu yake. Kwa tukiwasiliana naye muda huu, alitamani kuhudhuria hadhara hii kwa sababu ni uradi wake kila mwaka, kama alivyosema msema chochote, ana miaka 3 mfululizo bila kukosa akihudhuria hadhara hii. Hakutaka rekodi yake aivunje, ila kwa bahati mbaya alikuwa tukizungumza na ustadhi pale, alijitahidi kutumia baadhi ya mbinu ya kutaka kumtoroka Mheshimiwa Mufti kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa wanasabrina ili aje, lakini mazingira sio rafiki, hivyo ameshindwa. Anawaombeni radhi sana katika hilo, na anawaambia yeye yupo pamoja na nyinyi, msijisikie unyonge, yeye yupo pamoja na nyinyi. Lakini pia aliamrisha baraza lake lote lije Swabirina kwa sababu yeye ni mwana Swabirina, ila tunabudi leo tuna shughuli mbili, Swabirina inaunguruma na Makurumla kwa shekhe wetu wa kata Sheikh Madadi ana shughuli leo. Kwa baadhi ya wajumbe wa baraza wapo pale kwa ajili ya kumwakilisha shekhe hivyo hivyo naye tena swali Mtume Muhammad. Kwa uchache, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumejikusanya, tumejiandaa kwa ajili ya kumwadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wapo katika watu wanaona hatufanyi kitu katika hili au hatuna chanzo ya kufanya hili. Tumeamua tu, tumekurupuka tu, tukajitengenezea mazingira, tukarasimisha kufanya hili. Hadhara yetu ya leo Natamani sana niongee machache, lakini sana natamani watu wafungue mafaili ya akili zao. Tusafiri sana kiakili, yani akili ziwe hai ili tuweze kuelewana biidhnillah. Na naomba nianze hadhara hii, kwa nini tunayafanya maulidi, au kwa nini mashehe zetu, wanachuo wetu wameyaboresha haya maulidi mpaka tukajayakuta kuyafanya? Wameyatoa wapi? Je, walikurupuka tu hivi hivi au ni viwango vya elimu na akili? Swali Mtume Muhammad. Naomba nirudi nyuma kidogo, tuiangalie hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hijra tuangalie Uqbatul Ula, ule mkataba wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoufanya yeye na baadhi ya watu, kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitoa kinafsi yake kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika makabila mbalimbali. Mbele ya mkataba ule, Mtume Muhammad sallallahu wasallam alaihi akiwa katika mji wa Maka alijiwa na vijana 12 kutoka katika mji wa Madina. Naomba tufungue sana mafaili tufuatane vizuri. Tunatafuta kwa nini tunayasoma maulidi, au kwa nini mashehe wameyaasisi haya maulidi. Lakini pia tunatafuta thamani ya kumjua Mtume Muhammad. Kwa nini mwenyekiti katika jambo hili ameweka azma kubwa kwamba mimi mwakani naekeza kiasi kadhaa ili kusimamisha jambo hili? Maanake bila shaka amejua ladha ya Mtume Muhammad. Waliojua ladha ya Bwana Mtume, kila walichokifanya waliona si lolote, bado hawajafanya, bado wanahitaji kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu 12, Madina kulikuwa na makoo mawili mashuhuri miongoni mwa makoo ya Madina, koo la Khazraj na Ausi. Vijana wale 12, vijana 10 walikuwa ni kutoka katika koo la Khazraj na vijana wawili kutoka katika koo la Ausi. Walikuja kutoka Madina kwenda Maka kwa ajili ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata tetesi ya habari zake. Miongoni mwao mmoja katika maamiri wa msafara ule alikuwa akiitwa As'ad bin Zurara, lakini pia kulikuwa na kijana akiitwa Auf ibn Harith, na huyo alikuwa na nduguye tumbo moja akiitwa Muadh bin Harith. Lakini pia katika hao kulikuwa na kijana akiitwa Rafi bin Malik, na kulikuwa na kijana akiitwa Dhakwan bin Qais na wengineo. Katika vijana hao watano na wenzao watano, kwa idadi ya watu 10, hao walitoka katika koo la Khazraj. Lakini kutoka Ausi walikuwa vijana wawili, mmoja akiitwa Abu Haytham ibn Tayhan na mmoja akaitwa Uwaimu ibn Saida. Hawa walitoka Ausi. Vijana hawa 12 walimbai Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi katika mkataba ule, lakini Mtume aliwekana nao masharti mengi, masharti yasipungua kama 10, wanachuo wameyataja pale, sitoyataja yote, lakini moja katika masharti nitaje mawili. Mtume alikubaliana nao kimkataba, wakirudi Madina, an la yushriku billahi shay'a. Kwa wale vijana wamwahidi Mtume Madina hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa lolote. Lakini la pili, wala yaasunahu fi ma'rufi, Vijana wale wakubali mbele ya Mtume Muhammad kuwa hawatompinga Mtume kwa jambo lolote lilokuwa zuri na mengineyo. Lengo langu sizungumzie historia ya hawa vijana. Baada ya kumaliza ule mkataba, Madina bado hakuna dini. Madina bado hakuna dini. Hawa ndio wamekuja kuchukua mkataba kwa Bwana Mtume. Tufungue mafaili twende pamoja. Acha akili yako huru. Tunakuja kutafuta hii hadhara. Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi aliwagaia hawa vijana walimu wawili. Baadhi ya wanachuo wanasema mwalimu mmoja. Ustadhi wa kwanza kuingia katika mji wa Madina kwenda kuifundisha dini ni bwana mmoja akiitwa Mus'ab. Lakini wanachuo wanasema Mtume alitoa vijana wawili, Mus'ab ibn Umairi pamoja na Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye huyu ni ibn Khalati Khadija. Aliwatoa walimu hao wawili, Mus'ab bin Umair ili aende Madina akasomeshe dini. Maanake hakuna dini kule, watu kule wana matambiko yao na mila zao. Aende akasafishe mji na Abdullahi. Huyu Abdullahi alikuwa ni kipofu, na upofu wake mpaka Mungu ameutaja kwenye Qur'ani, mpaka Mungu anaujua katika Qur'ani, ametajwa katika sura Abasa. Wengi katika wafasiri wasema aliyotajwa hapa Abasa watawala anjaahu al-a'ma, a'ma wa hapa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Mtume alimtoa huyu pamoja na Mus'ab waende wakaitengeneze Madina, Madina ambayo haina nuru ya Bwana Mtume na wala haina dini. Hawa waende wakasafishe, wakafundishe dini, ikiwa hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fungua akili kidogo. Madina haina dini, Mtume ana masahaba wengi, mpaka anachagua huyu aende kule. Manake wewe mwalimu wa madrasa upo darasani, wanakuja watu wataka mwalimu katika sehemu ambayo hakuna madrasa. Katika wanafunzi wako unachagua yupi? Unachagua yule tafu. Sijui nimeweka vizuri. Ndio maana nasema fungueni kidogo memoni. Unachagua yule ambaye ni tafu, unaona kwamba atakwenda kuwakilisha vyema. Na mwanafunzi mtiifu atakwenda kule akiwa ana imani na yakini hawezi kumwangusha shekhe wake. Sallu ala nabi. Mus'ab anatolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aende Madina akasomeshe dini. Mus'ab anakwenda Madina, anafikizia nyumbani kwa bwana huyu mmoja akiitwa As'ad bin Zarara. Anakubali kukaa na mwalimu ili wasome Qur'ani pale. Tena mambo mawili ameambiwa Mus'ab. Kwanza akawasomeshe wao Qur'ani, alafu pili akawafahamishe dini. Ndio wanachuo wamezungumza kwenye vitabu vya tarehe. Swali Mtume Muhammad. Mus'ab ameingia Madina akafanya kazi kubwa. Lengo langu sizungumzie historia ya yaani usomeshaji wake. Sikusudii hilo. Muda utakuwa mrefu sana. Lakini chukua hiyo kwamba Mus'ab ndio mwalimu wa kwanza kuingia Madina kusomesha dini. Mus'ab ni mbaba, sio mdada. Sio ustadhati huyu, ni ustadhi. Sawa? Sijui naeleweka vizuri hapo. Anakwenda kusomesha dini. Mus'ab alifanya kazi yake vizuri mpaka ikafikia hatua walam yabqa fil Madina baitun min buyuti ahli Madina illa wa fihi dhikrun nabii, haijabakia nyumba au haijabakiapo nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa Madina isipokuwa ndani ya nyumba hiyo kuna watu wanajua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake zilifikia hatua nyumba za watu wa Madina wote ndani yake kuna Waislamu, Waislamu waliokuwa safi, wanajua thamani ya Mtume, wana hamu na Mtume Muhammad. Walibakia hivyo kiasi ambacho kwamba utafiti wa Bwana Mtume anatafuta maendeleo ya madrasa aliyoifungua Madina, anapewa mrejesho kwa Madina ipo tahara na wamempokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hatua hiyo Mtume akaamrisha maswahaba zake kutokana na maudhi ya watu wa Maka Waame waende Madina, kwa kuwa Madina kuna ndugu zao safi, wapo tohara, wanajua thamani ya dini. Swali Mtume Muhammad. Masahaba wote wakahama kwenda Madina. Lengo langu sizungumzii hili, na atafuta maulidi, usiniache hapo. Natumia lugha hii sana, natamani memori, hebu ustadi fungua memori vizuri, yaani akili yako ifungue, ifunguke, iwe huru, isafirishe kabla hujatafuta aya nyingi na hadithi nyingi za kutetea maulidi. Swali Mtume Muhammad. Mtume amejiridhisha Madina iko salama. Masahaba wakaama kutoka Maka kwenda Madina, na wanatarehe wanatuambia walam yabka fi Maka illa nabii. Masahaba wote walihama kutoka Maka kwenda Madina, hakuna aliyebakia katika mji wa Maka isipokuwa alibakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Aliyu na Ali, wa Abu Bakar na Abu Bakar. Walibakia watu watatu wenye nguvu zao, na wengine kina nani? Walmustadhafina min arrijali wannisai alladhina lam tajidu hila wala yahtaduna sabila. Swali Mtume Muhammad. Masahaba wote walihama kutoka Maka kwenda wapi? Usiwasahau hata wale walioenda Habasha, wakaenda msilimisha mfalme wa Habasha, kina Jaafar, wataalamu wa Qur'ani ambao walitoka na kina Uthmani bin Affan pamoja na mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Ruqayya, waliokwenda Habasha mpaka mfalme wa Habasha akasilimu kule. Waliporudi Maka wakafanya hijra ya kwenda Madina, kwa sababu Madina ni mji salama. Kwa maswahaba wote Madina ikatawaliwa na wanachuo, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walienda kumwakilisha Mtume na kuiwakilisha dini ya Kiislamu aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameenda Madina kuwakilisha jambo hilo. Walifunga nyumba zao, wakaacha mali zao, kwa sababu walitoka kwa kujificha ficha. Sitaki kuzungumzia hijra ya masahaba, pana mambo mengi hapa ya kupekua, lakini masahaba wote kina Uthman bin Affan, kina Jaafar, kina nani, wale unaowajua wale wote waliosilimu kabla ya hijra ya Bwana Mtume, walioama kwa kujificha ficha, ila Umar mwamba peke yake, Sayyidina Umar bin Khattab, yeye kharaja alania, yeye peke yake ndo alitoka wazi, dhahir shahir, mchana kweupe, kwa sababu alikuwa mwanamume huyu. Simaanishi wale wengine walikuwa wanawake. Minal mu'minina, Sheikh anikumbusha, minal mu'minina rijal. Huyu ndo alitoka alania peupe, tena alisubiri ule muda ambao wale vigogo wa Maka ambao wanatabu wataki watu waame, ule muda wao wa kupumzia, kucheza draft, kunywa kahawa. Mwanamume huyu ndo alitoka akaenda mpaka karibu ya Kaaba pale ambako ndo maskani kubwa ya vigogo wale masanadidi wa Maka, muda huo wamekaa pale, akaenda kuwanadia. Aliongea maneno mengi, nitayanukuu machache. Miongoni mwayo alisema kwamba Mtume Muhammad ameamrisha watu kuhama kutoka Maka kwenda, na masahaba wengi na watu wengi wameshaenda Madina. Kwa kuwa ni amri ya Mtume, hakuna budi kuitii. Nami pia saa hizi naama kutoka Maka kwenda wapi? Mimi muda huu mwanamume ana panga lake liko hapa, mnyama wake kamshika, asema naama kutoka Maka kwenda hivyo basi, man aradani bishaiin falyatba'ani waraa hadha alwadi. Aliongea mengi, akasema anayetaka mkewe awe mjane, wanawe wawe mayatima, arudi akiwa hana masikio, arudi akiwa ana mkono mmoja au mikono hana kabisa. Mwanamume natoka peupe saizi, mimi sijifichifichi tena, naenda kwa njia hii. Man aradani bishaiin, mwenye kunitaka kwa lolote, faliyatbani waraa hadha alwadi, alifuata nyuma ya mwamba huu. Mwanamume akapanda farasi wake akapiga fimbo akatembea. Masanadidi wale wazee wa Kikuraishi wakawa wanaangaliana, wasema Ibn Khattab amemaliza, ndo anatoka hivi. Hata mtume mwenyewe kaihama Maka kwa kujificha ficha. Mtume mwenyewe kaitoka Maka kwa yeye peke yake ndo alitoka peupe. Swali Mtume Muhammad. Sikusudii kuzungumza hijra ya Umar, tuachane nayo hii. Maanake mwamba huyu na nguvu alizokuwa nazo Na ukali aliyokuwa nao na thamani anavyompenda Mtume, kwa sababu alifikia hatua wakati anasilimu Umar, miongoni mwa maneno aliyosema kumwambia Mtume, alimwambia Mtume, kabla ya kusilimu kwangu hakuna kitu nilikuwa ninachokichukia na hakuna sura nilikuwa ninayoichukia kama sura yako wewe Mtume Muhammad. Lakini baada ya kusilimu kwangu hakuna kitu ninachokipenda mno kama wewe Mtume Muhammad. Huyu mwamba kwa nidhamu aliyokuwa nayo, kiasi ambacho kwamba ukali aliyokuwa nao na nidhamu katika dini, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia hatua akasema Umar alivyo mpaka Ibilisi anamwogopa Umar. Swalio Mtume Muhammad. Sijui mnanielewa vizuri. Naeleweka? Na atafuta maulidi. Tusiachane hapo eh. Sizungumzie Umar, si natafuta maulidi. Umar naye akaingia Madina. Maanake Madina mashehe na maustadhi wamehamia katika mji wa Madina. Wale ambao wamechukua krimu ya dini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo Madina, tena kwa muda kabla ya Mtume kuingia Madina. Hivyo basi hakuna budi wale wenye vazi la dini waliomkubali Mtume hawa wasingelikubali kuona upuuzi wowote ukifanywa mbele ya Mtume Muhammad. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Fungua faili vizuri, kama ni MB KGB, tutaelewana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi anahama kutoka Maka kwenda Madina. Sizungumzii hijra yake, katokaje tokaje, kafika wapi? Tunajua alitoka saa 8 za usiku, aliyafanya aliyoyafanya, akakaa kwenye pango kwa kujificha ficha yeye na Abubakar. Baada ya Bwana Mtume, hijra ya Mtume ina falsafa nyingi sana, ina mafundisho mengi sana, ambayo mafundisho hayo wenzetu wa kisikula ndio wameyachukua, wale watu wa vyama na serikali ndio wameyachukua. Mambo mengi ya kisiasa, intelijensia, Mtume aliiandaa, kwa sababu hata alipokaa kwenye pango alikuwa akipata taarifa kwa intelijensia zake, akihama akiwa na pamoja na Sayyidina Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu. Sasa tuachane na huko, muda ushachukua mwingi sana, hadhara itakiwa iendelee. Nichinje kidogo. Mtume anaingia Madina, wanatarehe wanatuambia Mtume kapokelewaje? Wakati ngamia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intalakat naqatu Nabii sallallahu alaihi wasallam turuqal Madina, ngamia wa Bwana Mtume anakatakata, anaziacha chochoro za Madina, anaingia katika makazi ya watu wa Madina. Watu wa Madina hakuna aliyebakia katika nyumba isipokuwa watu wote walitoka kumlaki Bwana Mtume Muhammad, kiasi ambacho kwamba mpaka wanatarehe kuna special group wameyataja makundi ambayo kwamba yakutarajiwa kutoka. Wakafikia wakati wakasema wakharajatil jawari wasibiyani. Hizi ni special group, wakatoka mpaka wajane, yani wale watu ambao wamefiwa na waume zao, wazee wazee ambao hawakutarajiwa kutoka, lakini kwa uzito wa tukio la kuingia Mtume pia hawakukubali kukaa majumbani, walitoka. Wasibiani na watoto pia, watoto wasiojua pia hawakucheza mipira uwanjani kwao, walitoka kumlaki nani? Walitoka na nini? Bidufufi yanshudna talaa albadr alaina. Chukua hicho kipande sasa, fungua faili hapo hapo, twende sawa, fungua faili. Mtume ndo anaingia, watu wa Madina wanatoka na madufu. Jaalia, nenda hivyo hivyo kwa mujibu wa lugha ilivyo. Jaalia hayo madufu yameshikwa na wanawake, jaalia hivyo hivyo ya wanatoka na madufu huku wakiimba twala al badru alaina. Maswali mawili ya haraka, nani katunga hiyo kasida na iliimbwa kwa sauti gani na ilikuwaje wakaimba watu wote? Si mnanielewa vizuri hapo? Hapa mjanielewa? Yaani hivi inawezekana hapa mwenyekiti anaingia, sisi tuko kwenye hadhara kama hivi, alafu sote tutoke tuimbe wimbo wa kumpokea mwenyekiti, inawezekana? Hebu tunyanyuke tumwimbie nyimbo ya kumpongeza. Kila mmoja ataimba kwake, ya Kimakonde, ya kinini, ya kinini, kila mmoja ataimba. Manake mpaka wanaimba kasida moja, wameandaliwa kuimba kasida hiyo kumpokea Mtume Muhammad. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Hapo imefunguka. Password imetoka hapo. Waliimba kwa sauti gani? Andikiwa mashairi. Ije karatasi ya mashairi hapa, yaandikwa tu maneno. Mfano, Amina kalea mimba yake mwenyewe pekee na majonzi mengi ya huzuni wa mume wake na masikitiko, akifikiri kijana chake atakapozaliwa atakuwa mwanayatima. Hebu tuimbeni.
Kama kila mmoja ataimba sauti yake, huyu Rasdi, huyu Bayati, huyu Sika, kila mmoja ataimba vile anavyojua. Yaani ilikuwaje wakaimba kwa sauti moja? Yaani watu wa mji waimbe kwa sauti. Mnanielewa vizuri? Mashehe mnanielewa? Yaani watu wa mji waimbe kwa sauti, kwa sababu hatuna pingamizi kwa mtume alipokewa na dufu. Hilo hatuna pingamizi nalo. Tuna pingamizi tu nani kapiga hilo? Si tuko sawa? Hatuna pingamizi kwamba Tala al-Badr alaina ndo kasida aliyopokelewa nani? Mtume. Kaitunga nani? Na watu wa Madina waliipataje pataje? Yaani mpaka sema tu kwamba wakatoka wakaiimba, na waliimba kwa sauti gani? Kwa nini watu wengi wameimba kwa sauti moja? Swali ya Mtume Muhammad. Hii sauti moja ilitoka wapi? La kwanza hilo. Na nani alihakiki? Kwa sababu Mtume ndo rais wa Waislamu, anaingia wanaume wa dini ambao wametangulizwa kuweka mazingira sawa wapo. Nani alihakiki kwa jambo hili litafaa mbele ya Mtume alitomchukiza? Nani alihakiki hilo? Walikurupuka tu hivi hivi. Kama watakurupuka tu hivi, basi maswahaba wa Mtume hawana maana, hakuna nidhamu. Yaani watu wa Mtume anaingia, kila mmoja kurupuka tu anavyoweza. Hivi aje rais afu kila mmoja kurupuka tu, basi hiyo chama itakuwa kifai. Chama lazima kipange nidhamu ya kumpokea rais. Sawa? Mapokezi gani yapokelewe? Yule ambaye hahusiki kwenye mapokezi atakaa pembeni ili mapokezi yaende vizuri, ili yule anayekuja afurahi. Madina wanaume wapo, masahaba wote. Uthman bin Affan yupo Madina, Umar bin Khattab yupo Madina, masahaba wote wapo. Jaafar yuko Madina, wanaume wote wapo pale Madina. Nani kahakiki mapokezi ya Mtume Muhammad? Hawa wanawake waliotoka na dufu, nani kafundisha upigaji? Hivi tupeane dufu hapa jamani. Huu jamani, watu pigeni. Kama watu wasikie midumange hapo, huyu kapiga kila mmoja kapiga vyake. Maanake mpaka tukapiga katika ala moja tukaweza kunema, maanake tumepiga katika mpigo unaoendana. Sasa huu mpigo kauandaa nani? Fungua faili hapo. Swali ya Mtume Muhammad. Jamani, maulidi yako wakati huo? Si mnanielewa vizuri? Hivi mwalimu, usisahau mwalimu wa Madina ni Mus'ab. Usisahau hivyo. Mwalimu aliye wa kwanza aliyeingia Madina kufundisha dini tu nani? Mus'ab bin Umair na Abdullah ibn Ummi Maktum. Usimsahau huyo. Tuko pamoja Islam. Mtume anaingia Madina anapokewa kwa staili hiyo. Haya, tukubaliane ni wanawake wamepiga. Sio wamepiga kwa Mtume. Basi hao wanawake ni sunna kupiga dufu mbele ya nani? Ya Mtume. Sasa hayo yanopingwa haya maulidi, ule upande wa upingaji hakuna wanawake. Mbona wanawake hawa hawafanyi sunna hii tukaiona ili tukaupata ule usahihi? Hapa mjanielewa, nimewaacha. Swali ya Mtume Muhammad. Umeeleweka? Tujalie ni wanawake. Sasa nyinyi wenye sunna hiyo, nyinyi watunzaji wa sunna, kule kwenu hakuna wanawake au kule kuna wanaume watupu? Wale wanawake wa kule sunna ya kupiga dufu mbona hawaifanyi? Situone basi, ili situache tuwaachie wao tuenzi sunna. Mbona hatuioni huko nako? Kwa kuwa nyinyi mmeiacha sikuifanya. Swali ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, si hilo tu. Wakati Mtume anaingia Madina alipokelewa na Mahabasha. Wakati wale watu wa Madina wanakupa kumpokea bwana Mtume, anakata mitaa, kila mmoja katika watu wa Madina alikuwa akimgombania Mtume akae nyumbani kwake. Tena wakimwambia Mtume, haluma ilaina ila aladadi wal man'a. Mtume anasema ghallu sabilaha, ghallu sabilaha. Wale wakimbilia kamba ya ngamia ya bwana Mtume, kila mmoja asema hatuwe kwake. Mtume, usije ukauacha mji wa Madina, tu kwetu sisi, kwenye watu wengi, kwenye ulinzi wa kutosha kukuhami wewe Mtume. Mtume anasema mwacheni ngamia na njia zake. Hata barakata naqata inda babi dari Abi Ayube, mpaka yule ngamia akafikia hatua akaenda kupiga magoti mbele ya mlango wa nyumba wa mzee Ayub al-Ansari. Faqtatwa hunaka almasjida, Mtume aliposhuka pale akapiga ramani ya msikiti. Lakini baada ya kufika pale, walaibatil habasha likudumihi sallallahu alaihi wasallam farhan bidhalika, mahabasha walicheza kwa kufika Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani juu yake, kwa kufurahi kwalo. Haya jamani, tunyanyuke tucheze tu bila kuimba.
Inawezekana. Yaani ucheze bila kuimba inawezekana. Ukiamua kucheza maana lazima uimbe. Tena inawezekana bora ungeamua kuimba unaweza kuimba bila kufanya. Sijui naeleweka vizuri. Bora ungeamua kuimba unaweza kuimba bila kuliko kucheza bila Walicheza kwa kufurahi kufika kwa Bwana Mtume.
Kuimba.
Wakati wanacheza wajalie wasiwe na dufu. Ukiwajalia wasipokuwa na dufu unazalisha dhikri hapo. Yaani wasipokuwa na dufu hapa unazalisha nini? Sijui naeleweka vizuri hapo. Maana mahabasha waligonga dhikri ya kufa mtu hapo kwa kufurahi kwa kufika kwa nani? Tuko pamoja? Ukienda kule kwenye mapokezi, ukienda kwenye dufu ukana maulidi hapo. Ndugu zangu katika imani, majambo haya ni ya kwetu. Ikiwa hujui thamani ya Mtume ndio utakuwa mwenda wazimu kuyapinga, na ikiwa hutosafirisha akili vizuri ndio utakuwa mwenda wazimu kuyapinga. Swabirina, jambo kubwa sana mnalifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu ajalie maeneo haya yote wajue thamani ya Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mambo tukiwa tuwe nayo kwa sasa, kwa sababu usoni mwetu hayupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kisa kifupi. Wapo masahaba walitamani kila walilofanya mbele ya Mtume wakaona alitoshe, bado anatamani kuamiliana na Bwana Mtume Muhammad. Ingia kwenye kisa kidogo cha Bwana Sawadi. Mtume katika moja ya vita aliandaa jeshi lake, masahaba wameenda kwenye jihadi. Tunajua anayekufa jihadi anaenda wapi? Peponi. Wakati wamesimama vile, kwa mapenzi ya masahaba kumpenda Mtume Muhammad, mmoja katika masahaba katika swafu alitoka hivi. Mtume anakagua jeshi lake, akakuta mmoja ametoka kwenye mstari, aligonga kigongo kwenye tumbo lake. Akamwambia istaqim ya Sawadi, kaa sawa sawa ya Sawadi. Mtume kumbe alitegwa na yeye akategeka. Wewe hauna mtume leo, unashindwa kuchangia 100,000 200,000 kusimamisha mazazi ya Mtume Muhammad. Hao wamejitoa wako katika viwanja vya vita, lakini bado mtu anatamani kuamiliana na mtume. Huyu jamaa alimwambia Mtume, aujatani ya Rasulullah waqad bu'ithta bilhaqi wal adla, umeniumiza wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu umetimizwa kwa haki na uadilifu, naomba nikurudishie. Umenipiga bila haki, umeniumiza, naomba Mtume nikurudishie. Kwenye viwanja vya vita huyu amekwenda kwa ajili ya kupigana jihadi. Masahaba walilia sana. Sahaba wakamrudishia Mtume fimbo aliyokuchapa. Baadhi ya masahaba walijitoa, bora nipige mimi fimbo 100. Akamwambia alionichapa ni huyu jamaa, nataka huyu. Kisa kikakuwa kirefu kidogo nikikate. Mwisho wa siku Mtume alikubali kufungua nguo zake ili yule sahaba amtandike kama alivyomtandika, kwa sababu kashamsatisha na Mungu. Wewe Mtume umetimilizwa kwa haki na uadilifu, nitakurudishie. Alipofunua tumbo lake, Sawadi alichukua fimbo yake akaizungusha, akaliangalia tumbo la Bwana Mtume, alafu akataka kama kuipeleka fimbo akaitupa pembeni, akamkumbatia Mtume Muhammad, fakabala batnahu, kisha akalibusu tumbo lake. Mtume akashtuka, wewe nimekuumiza, wataka unirudishie, nimekufunia tumbo, rudisha. Umegusa tumbo langu, umelibusu, kwa nini? Aambia Mtume Muhammad, nimeweka nadhiri mwisho wa uhai wangu igusane ngozi yangu na ngozi yako. Swali Mtume Muhammad. Hivi hapa niko kwenye viwanja vya vita, sijui kama nitatoka salama. Niliweka ahadi yangu kwamba mimi kabla sijafa igusane ngozi yangu na ngozi yako. Angalia mapenzi yaliokuwa na bwana wakubwa hao. Akachumu tumbo la Bwana Mtume na Mtume akamtabiria pepo pale pale. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.